Bana fresh fresh ndugu zangu, tuko poa, tuko poa.
Leo shangwe zimekuwa kama kubwa mwisho mwisho, yani kama mmeponea kwenye tundu la sindano.
Hamna kaka, siku zote sinakwambia Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Style ya Simba sio kuku ndio design ile pale yani. Kwamba Simba huwachinji chinji ovyo ovyo. Na ukiangalia hapa kwa Mkapa timu zetu za hapa hapa. Mi Prison nawaheshimu sana miaka mingi, lakini mpira uliocheza leo sijaelewa elewa, yani wamekuwa sio tena kama yani kwa kama sungu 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 fulani, wanalala wanadondoka dondoka, tofauti na Prison ambayo mimi nawajua. Dakika zote 90 Prison wanapigaga mpira wote, si unapata burudani. Leo sisi hatujapata burudani, si tunaonyesha burudani, wenzetu mara wamelala, mara wamedondoka. Ndio hivyo kakaangu.
Pasi milioni leo kama kuna muda zilipotea, lakini mwisho zikawepo na mmepata bao. Wewe kama shabiki wa Simba umepokeaje na furaha yako ilikuwa vipi baada ya kuchomoa ile goli dakika za mwisho?
Mimi nilifurahi kwa sababu nilijua kwamba wale piga huwa lazima tu sisi kutufunga kwao ngumu sana. Sababu kwa timu yangu jinsi ninavyoamini, kikosi changu ninavyokiamini, na isitoshe vile vile uongozi wangu unavyouamini, uongozi wangu wa Simba Sports. Wale mimi nilijua kabisa sisi lazima tutapata matokeo, sababu viongozi wetu wako pamoja, wameshikamana na wanaujua mpira jinsi ya kuucheza. Leo tumeingia sisi target yetu kubwa sana mechi ya tarehe 16, hiyo nguvu zetu zote ndo tumewekeza huko, na ile slogan yetu kwamba hapa kwa Mkapa atoki mtu. Nafikiri ndio ilikuwa imesababisha mpaka ile jamaa tumekuja kupata goli dakika za mwishoni, lakini wale walikuwa wanakufa mapema. Lakini nafikiri kila mtu ameona goli tunafunga, lakini wale waamuzi tuliokuwa nao hawataki. Ndio hivyo tumeona, lakini nachoambia tu Prison leo wamecheza ule mpira ambao mimi sijawahi kuona Prison wacheze mpira ule kwa yani mpira ule jeshi haitaki kucheza mpira kama ule jinsi ninavyolijua jeshi letu. Leo pilau ile ambayo kachumbari ya miba pilipili ya misumari leo wameiona kipindi cha pili kile alivyokuwa ameingia Bernard Monson mzee wa kukera. Nafikiri kila mtu ameona shughuli yake ile pale.
Na kesho wataita kikao.
Na ule kipa leo sidhani ule kama atarudi nyumbani kwake, ule atafikia kwanza hospitali, shughuli ambayo alikuwa anaikuta pale hatari. Kaka Simba mimi nakwambia ni siku zote Simba hatari. Nafikiri kila mtu anaona. Simba tuna watu wako makini kaka. Maestro Celestus Magoli mimi nampa jina la Maestro, ni mtu ambaye anajua mpira wa Kitanzania unachezwaje sasa hivi, mpira wa Afrika unachezwaje, wakina Blaza Grant wanajua mpira unachezwaje. Hao ni watu wa mpira. Sisi kaka tuna watu wa mpira ujue. Acheni masiara, ingekuwa Simba miaka ya nyuma ile tusingechomoa kwa Prison. Hii Simba kaka hatari. Nafikiri kila mtu kaona. Menemene tekeli na pelesi kwa upande wenzetu. Nasikia sasa hivi wanaongeza vyumba sita kwa gesi hata tuelewelewi.
Kwa sababu hawezi kukaa wanawake na wanaume pale.
Labda kwa upande mwingine point ndo zimepungua licha ya kwamba mmetoa sare na kwa Mkapa hajatoka, lakini gap la point limezidi kupungua. Hii haiwapi wasiwasi sasa kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia katika mbio za ubingwa?
Sisi kwa target ya timu yetu jinsi ilivyo na wachezaji tuliokuwa nao katika ubora waliokuwa nao wachezaji wetu. Wale mpaka tukiwa nao michezo tuko sawa, tutakuwa tumewaacha pointi 10. Huo uhakika mimi ninao. Tutaacha pointi 10 kwa wale timu yao unavyoiona. Na kwa sasa hivi kwanza wamefukuza kila mtu pale. Yule aliyomleta sisi tunamjua, hamna kitu mle. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, naambia tu wana Simba wenzangu, huu ni mchezo, wachezaji wetu wamejituma kupita maelezo, wote tumefurahi, mwalimu wetu tunampongeza, yani na benchi lake la ufundi Matola, nafikiri kila mtu kamuona Veron jinsi alivyokuwa anapambana pale kupata matokeo. Ukiangalia wale waamuzi, yani sema ndio hivyo, hatuwezi kusema sana. Nafikiri wenyewe mnapataga burudani tunapochezaga mashindano kimataifa kutokana na wale waamuzi wanaokuwepo pale uwanjani. Wote mna enjoy, mnakula burudani, mwenye kula biriani ngamia, biriani kuku nini.
Basi milioni, kuna taratibu, kuna tetesi za kwamba Yanga wapinzani wenu unataka mchukue Uchebe. Unazungumziaje Patrick Aussems?
Na ni Uchebe. Sasa Uchebe watamweza yule. Uchebe anapenda mpira kama yetu sisi, achia moja, mwache mwenzako, usiung'ang'anie sio wako. Wale umelipata huku umelipiga kule, limeenda Mbagala, limeenda Mlate. Uchebe watamleta kwa watakuja kumzalilisha. Kama wanamleta Uchebe kwa timu yetu hii hapa hii, tumewakosa 7. Kama wanamleta Uchebe, tumewakosa 7. Uchebe tunamjua kupita maelezo.
Kwa sababu Uchebe hataki kimbia.
Viongozi wetu wakina Maestro Celestus Magoli anamjua Uchebe tofauti na watu wengine jinsi wanavyomjua mapungufu yake. Ndugu zangu, huyu Didi bonge la kocha, huyu bonge la kocha. Huyo Uchebe sio amlete nani? Hapo amebugi. Wale labda angemleta Guardiola kidogo ndo kidogo kidogo ningekuwa kama kidogo kama ningekuwa na maelewelewa, lakini Uchebe kaka hamna kitu yule.
Asante sana.
Uongozi wa Simba umepeleka malalamiko CAF, El Merreikh wamechezesha wachezaji wawili ambao walifungiwa. Kwa majibu yote mtakaopata Simba mtakuwa tayari kuyapokea?
Sisi hata hizo pointi 3 zenyewe tukipata, mimi naona Hizo tusiziwaze sana, situangalie mechi inayokuja tucheze kwa staili gani. Hizo pointi tatu kama vipi, kama kafu uwezekano upo, tuwape tu jamaa zetu wale pale wale wa nini wale nini?
Uto.
Wale wa nini huku wanakojenga jenga vyumba huku.
Uto.
Kidimbu FC, Kidimbu FC. Tuwape wale hizo tatu, ongeze wao. Basi maisha yaendelee, sisi tubaki na pointi zetu zile zile. Sisi tunataka pointi kwa jasho letu wenyewe. Wale watakuja hapa tutapata goli zetu za kutosha na pointi zetu za kutosha. Sisi mpaka mzunguko huu unaisha, sisi ndo timu pekee tutakayekuwa tunaongoza ligi. Huyo atakayebisha huyo ana matatizo yake mwenyewe binafsi sana sana, ongeze hela wakaongeze vyumba katika eneo lao.
Atakosekana wao, tutegemee kumuona Peter Mudwa.
Kutokana na kocha wetu jinsi alivyo, huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini hata siku hiyo ukikuta anacheza ule dogo Ame usije ukashangaa. Ukija ukikuta anacheza Nyoni, ukiona Nyoni anacheza na mzee wetu OCD yule pale, mzee asiocheka, mzee ambaye mwenye kila kitu, mpira wa juu wake wa chini wake, Onyango. Kwa hiyo yule Onyango anaweza akacheza na mtu yoyote, yani yoyote pale anaweza akapangwa akacheza tu mpira vizuri, msio na wasiwasi wote. Wanahabari, kwanza mimi nakupongezeni sana. Sasa hivi mmefanya kitu kimoja kizuri sana. Simba mmeelewa na Simba tayari mshaijua kwamba Simba sisi target yetu sasa hivi ni kombe la Afrika. Amja sasa hivi kidogo kama mnaelewa elewa hivi, hamna ile habari za tetesi, mko vizuri vizuri sawa sawa.
Tunashukuru kwa sifa hizo.
Nakushukuruni sana. Sasa hivi mko